Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu pamoja na maombi yangu kwamba siku moja nitapona tuanze kuzungumza kwa njia ya video, yaani tunasemezana tukionana moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi niruhusu tuendelee kuzungumza kwa njia ya audio, lakini bora ujumbe uweze kufika nyuma. Kuna kanda ambayo inazidi kusagaa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ni vema tuweze kuizungumzia. Kanda hii, mpenzi mtazamaji, inaonyesha vijana kutoka upande wa HomaBay wakiwa wamezingira ndege ya kijeshi ambayo ilikuwa imembeba Rais William Samoei Arap Ruto. Vijana hawa wanaenda up to an extent ya kusukuma ndege hii. Maswali yameweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Rubani ama nikimaanisha kwa lugha ya Kimombo pilot, aliweza kuonekana akiwafukuza vijana hawa lakini akalemewa. Sasa maswali ambayo Wakenya wanazidi kujiuliza ni haya: wale maafisa wa Recce Squad ambao wanamchunga Rais William Ruto walienda wapi? Kwa sababu ndege hii ukiweza kuitazama vizuri kwenye kanda ambayo nitakuchezea, aidha ilikuwa inataka kupaa juu angani, so lazima propela ianze kuzunguka. Kipindi ambapo maybe Rais Ruto alikuwa ameingia ndani ya ndege, wale vijana wakakimbia kuelekea kwa ndege wakiisukuma, wengine wakisema kwamba Jothurwa, wakiisukuma hapa na pale. Alafu kuna wengine ambao waliweza kusikika wakitaja majina ya aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Unajua kipindi ambapo wananchi wanazungumza maneno yake Francis Ogolla, wanakumbuka kile kisa ambacho kiliweza kutokea mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024, kipindi ambapo aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla alipoweza kukatisha maisha yake kupitia kwa ajali ya ndege. Na nielewe mpenzi mtazamaji. So vijana hao wakaendelea kuimba wakitaja Francis Ogolla, huku wengine wakiwa wanasema kwamba hamtutishi, hakuna kitu ambacho mtatuambia, hatuwaogopi. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaendelea kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, ninaomba uweze kutazama kanda hii, ninarejea tuweze kuzungumza mengi tena zaidi. Nimeweza kukueleza wapenzi watazamaji, wananchi walikuwa wamezingira hii ndege. Hata wewe mwenyewe umeweza kuona wakiwa wamezingira hiyo ndege. Kitu ambacho sasa wananchi wanajiuliza maswali hivi, waliweza kuvunja normal protocol? Itikadi iliweza kuvunjwa kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Ndege ya rais inapaswa kuweza kuchungwa. Inapaswa kuweza kuchungwa kabla kupaa juu angani mpaka kipindi ambapo imepaa juu angani. Kipindi ambapo imeweza kutua chini vile vile inapaswa kuweza kuchungwa kutoka kwa mambo ambayo yanaitwa tampering with explosive threats. Unajua kuna mahala ambapo wananchi wanaweza wakaguza ukuta kwamba wameguza mahala pabaya, ndege iweze kulipuka, na hiyo imeweza kubeba mwananchi ama imeweza kubeba rais wa taifa. So wananchi wameweza kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kuonekana, vijana wakizingira ndege la kijeshi ambalo lilikuwa limebeba Rais Ruto kipindi ambapo anaendelea na ziara upande wa HomaBay, Akikaribia kuja kuongoza siku ya Madaraka Day siku ya Jumapili mnamo tarehe 1 Juni mwaka 2025, mahala ambapo wananchi wameweza kusema kwamba ulinzi, yaani security details yake Rais Ruto imeanza kulala, wameanza kulala kazini, na wakiendelea hivi hivi mambo mabaya huenda yakaweza kumkuta Rais William Samoei Arap Ruto. Wacha niweze kuwakumbusha wapenzi watazamaji kwa dakika chache kitendo hichi cha vijana kuzingira ndege yake Rais William Ruto ambayo ilikuwa imembeba na kuisukuma isukuma ndege ya kijeshi ambayo inafaa kulindwa na wanajeshi pamoja na Recce Squad, kinakuja siku chache tu baada ya Rais William Ruto vile vile kupata pigo alipokuwa upande wa Lang'ata constituency wakiwa naye Jalango. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Lang'ata, huwa sijui ni nyumba za affordable housing, mwanamke mmoja aliweza kujitokeza kamfuruta William Ruto nusura aweza kuanguka chini pu, lakini maafisa wa polisi maafisa wa Recce Squad wakamsaidia. William Ruto hakuanguka chini. Hicho kitu kiliweza kufichwa, hakikuweza kutolewa, lakini mimi niliweza kukiona. Yule mwanamke akaweza kukamatwa akaadhibiwa, sijui kama ameweza kufunguliwa kutoka korokoroni. Vile vile mpenzi mtazamaji, hii incident ya vijana kuweza kuzingira ndege yake Rais William Ruto inajitokeza siku chache tu baada ya William Ruto kupigwa kiatu upande wa Migori mnamo tarehe 4 Mei mwaka 2025 alipokuwa anazungumza na wananchi. Katika picha ambazo zilikuwa zimetolewa hapo awali akiwa upande wa Migori, Kuria alionekana, Rais Ruto alionekana akiwa katika kanaitwaje? Kakijukwaa, yani kakitu kadogo kama kakijukwaa kama mamiti hivi, alafu GSU wameweza kumzingira, lakini aliweza kucharazwa kiatu, japo wengine waliweza kukamatwa, wakapewa adhabu, wengine wakafungwa jelani. So ladies and gentlemen, mbona nimeweza kuleta hii kanda hapa? Hii kanda nimeweza kuleta tuweze kujiuliza, je, hizi ndege za kijeshi huwa zinachungwa? Yaweze ikawa kwamba of course tunapingana na Rais William Ruto kutokana na jinsi ambavyo anaongoza taifa hili letu la Kenya, lakini je, zile ndege za kijeshi zinalindwa kivipi? Sijawahi ona up to an extent wananchi wanaenda kusukuma ndege ambayo rais anabebwa nayo. Hapana. What about waliweza kuisukuma ikapata matatizo kidogo. Kipindi ambapo itakuwa imepaa juu angani itapata matatizo na iweze kuporomoka. Uliweza kuona pilot akijaribu kuwakimbiza hapa na pale, lakini juhudi zake hazikuweza kufua dafu. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? Ni maoni yangu tu kwamba security detail ya Rais William Ruto imeweza kudorora. They need to check on that. We want him safe. We want him fit. Tuweze kumfukuza nyumbani 2027. Hatutaki aweze kujeruhiwa. Hatutaki aweze kupata majeraha. Hatutaki aanze kusema oh, sijui sasa wametuma vijana wakuje kusukuma ndege yangu. Hapana. Sisi tunataka afike 2027 akiwa buheri wa afya, tuweze kumfukuza nyumbani vizuri kabisa kupitia kwa njia ya kupiga kura. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. Mzidi kujitia kwenye maombi.